Vladimir Vladimirovich Putin ameamua kuingilia kati sakata hili linaloendelea kati ya Irani na Marekani. Hasa hasa nisema ni kutaka kuleta amani iwepo kati ya Irani na Marekani. Ndugu zangu, ni kama mnavyojua, na mwanzo kabisa tuliongea nasema ndiyo, Urusi pamoja na China ni washirika wa Irani, lakini vita vikitokea kati ya Marekani na Irani, Urusi pamoja na China hawawezi wakapeleka jeshi pale kuwasaidia au kuisaidia Iran. Haya yote tumeyaona, ndio hawajichanganyagi sana, waga kidogo kama wanaogopa, tofauti kabisa na Marekani. Marekani waga yeye haogopi chochote, huwa anaingia kusaidia washirika wake, lakini tofauti kidogo na Urusi pamoja na China. Na usisahau Urusi saa hizo yuko kwenye vita kule upande wa Ukraine. Na Ukraine, Urusi hapigani na Ukraine peke yake, no, anapigana pia na NATO. NATO wako pale, yaani hilo naomba usilisahau, NATO wako pale. Kwa hiyo watu wengine wakawa wanamlaumu pia Vladimir Putin kuwa inakuwaje Putin, mbona yeye hapeleki jeshi upande wa Iran? Lakini Putin alikuwa anasaidia vitu baadhi ambavyo tumekuwa tukiviongea hapa, lakini kumbuka na yeye yuko vitani kule. Okay, takuja kuliongea hilo, ngoja niongee kwanza hiki kuwa ameamua kuiokoa Irani kwa namna gani? Ameamua kuiokoa, sio kuiokoa Irani by the way, kutaka vita viishe, kwa sababu Irani wanajiweza na tumeona hilo, tumelishuhudia hilo. Ndugu zanguni, mimi kusema tule ukweli, kama mnavyojua kuwa Marekani anachukiwa na watu duniani. Hii ni kwa sababu ya ubabe wake na mambo mengi ambayo Marekani huwa anayafanya, mambo ambayo kimsingi dunia sasa inajikuta ina chuki na Marekani. Nilikuambia jana hapa kuhusiana na wakati wa ambapo Obama anagombea ili aingie kwenye ile awamu ya kwanza, mke wake Obama, Michelle Obama, alisema kuwa Marekani inachukiwa na watu. Kwa hiyo tunataka sasa tuondoe hiyo hali. Na ndio Obama ndo analaumiwa sana kuwa ndo aliipa nguvu Irani kwenye utawala wake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Obama alikuwa anataka kuondoa hiyo hali ya chuki ambayo dunia inaichukia sana Marekani. Ni kutokana na matendo yake haya. Maana Marekani tangu kuanzishwa kwake miaka sasa tunakaribia 250, amevamia mataifa zaidi ya 100 with no reason. Sio kwa walikuwa na ni threat kwake, no, ni kwa sababu tu ameamua, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikajikuta Marekani imejengewa chuki na ndivyo ikawa kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa Iran kwa hiki alichokifanya, umeona, ndio maana watu wengi wako Iran. Na hata kama unaona Irani, kiukweli Irani hana uwezo wa kupigana na Marekani, ndio ukweli. Ila Iran anatumia kitu inaitwa asymmetric warfare kumchosha Marekani mpaka achoke kabisa, ajute kwa nini aliingia vitani. Ndio maana tunasema hata Irani leo hii ikianguka kabisa, lakini hawa ni wanaume ndugu zangu, wamepambana. Tuwape makofi yao, wamepambana, ni wanaume, wamepambana kiume. Yaani mimi nasema hivi, sio kwa Irani inaanguka, no, lakini nasema hata kwa mfano Irani ikaanguka, lakini kiukweli wamepambana. Okay, tuachane na haya sasa. Vladimir Putin, kwa sababu kesi iliyoko sasa hivi kati ya Marekani na Irani ni uranium, ndilo swala kubwa, na Marekani anataka ile uranium yote ambayo imerutubishwa akabidhiwe yeye, jambo ambalo walijaribu kwenda kuiteka pale hiyo uranium lakini ilishindikana. Kwa hiyo anachokitaka Marekani, ile uranium akabidhiwe yeye. Nilikuambia hapa jana kuhusu uranium kuwa mwaka 2015, kwenye mkataba wa mwaka 2015 tunakumbuka vizuri sana, Iran alipewa, yeye anaruhusiwa kuwa na uranium kilo 212 tu. Maana yeye alisema ni kwa ajili ya matumizi ya nishati, lakini pia vile vile mambo ya utafiti. Kama nilivyokuambia, ile natural uranium yenyewe ni asilimia 0.7, lakini kwa ajili ya nishati inatakiwa irutubishwe kwa kiwango cha asilimia 3 mpaka 5. Alafu kwa ajili ya masuala ya research mbalimbali ni asilimia mpaka 20. Lakini ukishaenda asilimia mpaka 60 ambayo Iran alikuwa amerutubisha uranium kwa asilimia 60, maana yake huku wewe unakaribia kutengeneza silaha, na ukifika asilimia 90 tayari una bomu la nyuklia. Na kutoka asilimia 60 mpaka asilimia 90 urutubishaji huu Matokeo yake ni kuwa hauchukui miaka mingi, ni wiki kadhaa tu tayari wewe utakuwa umefikisha, na ukifikisha 90% una bomu tayari la nyuklia. Na nilikuambia kuhusiana na ili uweze kutengeneza bomu la nyuklia unahitaji kilo 25 tu. Kwa zile kilo 440 za Irani, matokeo yake zina uwezo wa kutengeneza mabomu 9 mpaka 12, alafu Irani akawa na mabomu ya nyuklia, jambo ambalo juzi hapa tulimsikia Mojtaba akiwaambia IRGC kuwa wafanye haraka sana kutaka kutengeneza bomu hilo la nyuklia. Kwa sasa Putin ameingiaje hapa? Putin ameingia kuwa ametaka ile uranium Urusi apewe yeye, alafu aihifadhi ile uranium na sio Marekani. Maana Marekani hasa yakipewa, unajua tena Marekani na yeye pia anataka hiyo uranium akae nayo kule. Uranium ziko tu, iko maeneo mengi tu, hata Tanzania tuna uranium. Lakini sasa wanachokitaka, kwa sababu lengo la regime change limeshindikana kwa pale Irani, sasa tunachokitaka ni nini? Tunachokitaka sisi bwana, wewe tukabidhi hii uranium, yani ni kumvunja nguvu nani huyu Iran. Na kama nilivyokuambia kuwa Iran, msishangae akakabidhi hii uranium, kwa sababu amegundua na silaha nzito zaidi kuliko uranium, ambazo silaha hizo ni makombora ya masafa marefu pamoja na mlango bahari wa Hormuz. Maana hii ni zaidi ya uranium. Maana angalia walipofunga tu ule mlango bahari wa Hormuz imeathiri dunia nzima. Tuko huku tunatafutana. Na kwa sababu tu amefunga tu ule mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo si ajabu sana akaona okay, basi wacha tukabidhi hii uranium. Kwa Putin ameingia hapo kuwa nikabidhini mimi, tupeni sisi Urusi, tutaisimamia vizuri na wataalamu wetu wataenda waichukue, tutahifadhi mahali salama kabisa. Lakini hiki kitu huyu Trump amekataa. Trump amesema hapana, Urusi nyinyi hamuaminiki. Kwa hiyo hatuwezi kuamini kwetu nyinyi mchukue ile uranium muende nayo. Na hili Vladimir Putin anafanya hivi ni kwa ajili pia ya kuongeza ushawishi wake hiyo Mashariki ya Kati, hususan kama hapo Iran, ili aongeze nini? Aongeze ushawishi. Maana unajua mataifa makubwa yanatafuta washirika. Ndio maana unaona Mchina ametafuta washirika, yuko kila mahali mpaka Ulaya, kitu ambacho Donald Trump alikuwa na walaumu sana watu wa Ulaya kuhusu ushirika ulionao na China. Nafikiri unakumbuka vizuri sana hiyo. Kwa hiyo ushawishi huo ndio maana kwa hata naye Vladimir Putin anatafuta ushawishi pale hiyo Mashariki ya Kati, hususan kwa ya Irani, kuwa mimi nitaichukua uranium nitakaa nayo ili kumaliza vita visiwepo, kwa sababu ndio kauli kubwa sana ya Marekani kuwa tunataka ile uranium pale watukabidhi, halafu ndio ili kuwe na amani. Kwa hiyo ndivyo iko hivyo, na nimekuambia pale mwanzo, takwambia kuhusiana na hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, na nadhani unaelewa kuwa NATO walikuwa wako pale, maana kumbuka Ukraine sio mwanachama wa NATO ila ni mshirika wa NATO. Kwa hiyo wamemsaidia kwa hali na mali, na hata pale ambapo Trump alipotishia kukata misaada kwa Ukraine, nadhani mnakumbuka vizuri sana, watu wa Ulaya walimwambia hapana, na kama utakata misaada basi sisi tutaingia kuendelea kumsaidia huyu Ukraine. Kwa hilo linakupa uhakika kuwa hawa NATO, amini huyu inakupa uhakika kuwa NATO wamekuwa wakisaidia Ukraine sana sana sana. Ni kwa nini? Kwa sababu wanasema kuwa as long as Urusi amesimama basi si salama sana kwa mataifa ya Ulaya. Na kisingizio kikubwa kilikuwa ni Putin ameivamia Ukraine, na akimalizana na Ukraine atakuja kuivamia Poland. Akimalizana na Poland sio ataenda wapi, lakini ni vitu vya uongo, maana ni sababu. Tunajua tena watu wa Ulaya wanatafuta sababu, hizo zilikuwa ni sababu tu, si kweli, kwa sababu Putin, lengo la Putin ni ile mikoa minne ya ukanda ule wa Donbas, ndio hiyo mikoa ikae mikononi mwa, na walipiga kura wale watu wa kule wakasema tunataka kuwa mikononi mwa Urusi. Ukumbuke hii ni mikoa ya Ukraine mashariki, alafu kuna Ukraine magharibi. Hawa wa Ukraine mashariki wao wanataka waungane na Urusi, Na hawa Ukraine na hawa wako kama Warusi hivi, na hawa Ukraine magharibi wao hawa sasa ni watu wanafuata hizi tamaduni za watu wa Ulaya. Kwa wale wa Ukraine mashariki wakasema tunataka tukae upande huu, na wamekuwa wakinyanyasika sana na hii serikali tangu kuchukuliwa kwa jimbo la Crimea 2014 ambapo Putin alichukua hili jimbo lililokuwa ni la Ukraine. Na watu wengi wasiojua historia wanajua Putin amevamia nchi ya watu. Si kweli. Kihistoria Ukraine ilikuwa ni mali ya Urusi, ndio bana. Kwa hiyo sasa na wale wanao ishi pale wanao, yani wa Ukraine wanaongea Kirusi wakawa wananyanyasika sana na serikali hii ambayo ni serikali ya kina Zelensky. Ndio maana ikabidi Putin aingie pale kuwasaidia. Lakini kitu kingine ni madini. Madini yako pale, umeona? Kwa hiyo sasa madini adimu yako pale. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa Putin asingeweza kuingia kwenye vita kumsaidia Irani kwa sababu kumbuka naye huku amechoshwa na vita. Tuko kwenye mwaka wa 4 wa vita tangu vimeanza 2022 tarehe 24 mwezi wa pili mpaka 2026 tarehe 24 mwezi wa pili, tukawa tumetimiza miaka 4 kamili. Na si kana kwamba Urusi hana uwezo, ila ni kwa sababu anapigana vita kwa malengo. Ndio maana yake. Nadhani uelewe hivyo. Maana kuna watu wasema mbona Iran yeye amewaweza siku chache, lakini Putin kule amechukua miaka. Ni malengo ndugu zanguni. Malengo. Maana vita ni malengo, lazima yatimie. Ndio maana tunasema Marekani na Israeli wameshindwa vita kwa Irani. Ni kwa nini? Pamoja na kuwa yani vita sio umeua watu wangapi au umeua viongozi wangapi. Shida ni je, malengo yako yametimia? Malengo ya Marekani na Israeli yalikuwa ni nini pale Irani? Malengo yalikuwa ni badili nini? Hii serikali piga chini yote, weka kiongozi wa kwako, imeshindikana. Aya, ondoa, yani wazuie wasitengeneze makombora haya ya masafa marefu, imeshindikana. Zuia programu ya nyuklia, imeshindikana. Alafu leo wanafanya negotiation na wale waliowaita magaidi, kwa malengo hayajatimia. Kwa Urusi alienda na malengo pale Ukraine. Je, malengo yametimia? Ndiyo. Ndio maana unaona yeye kwake hiyo ni ushindi bila kujali wamechukua muda gani kukaa vitani. Asanteni sana wana IBM na washukuru.